Mzigo uliokutulia ni mzito mno. Nijaribu kuwaza, niko nafikiria kwamba ni juma hili nije niwaone kidogo, lakini nimeshindwa kubalisha. Nasema na hili hivyo hivyo, na kitu ya kesi yake. Hata kama tumekosea mahali tumekosea, lakini tunaomba msaada tu, tumebaki nazo.
Kweli kweli,
Ndio hiyo
ndio.
ambayo nilikuwa nao kwa nipandishe.
Pole.
Asante, pole sana wewe.
Amen.
Sasa wameondoka jana,
Ndio.
kwenda kuna kilio,
Okay.
ni pale pale mtoto tu basi.
Okay.
Poleni sana.
Asante. Poleni wenyewe, poleni wenyewe na hayo, na pia moyo huo, moyo ambao unakusukuma katika hali hiyo ulionayo, bado unafikiri kwamba ungekuja kutuona.
Poleni sana.
Kimsingi dua zako huwa zinafika, salamu zako huwa zinafika, dua zako huwa zinafika, na wakati mwingine tunaonaga ungethamini na kuiona ile dua unayoituma na salamu unazotuma zinakuwakilisha sana, hata usingeonekana. Ni kwamba hata ungesafiri ingekuwa ni yawe ni mazoezi tu, iwe safari iwe kwenye mfumo wa mazoezi, lakini sio kwenye mfumo wa lazima ile ya kwamba ningewaona. Dua zako, salamu zako, moyo wako huwa unafika, na kwa tumejua kabisa lile unalowaza, lile ambalo unatamani lingetokea, bila shaka Mungu ataheshimu, ataheshimu hata kwa maneno yako tu ya machache. La sivyo, asipoheshimu kwa yale maneno machache, asipoheshimu kwa ule moyo wako na maombi yako, hata ukija tukaonana kwa kujitaabisha kiasi kile, ukiwa katika hali hiyo yenye maumivu, bado Mungu anaweza akanyamaza asifanye chochote. Kwa hiyo nataka tu ufahamu kwamba dua yako, maombi yako, salamu zako zimekuwa na nguvu sana, na naamini zina nguvu sana kwenye moyo wa Mungu, zina nguvu sana. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba usilazimishe sana, usifikirie sana ya kwamba itakiwa pengine niwaone, itakiwa pengine nifike walipo. Acha tuone hayo ambayo yako juu yako, pia Mungu anaweza akatuhurumia kiasi gani. Kwa hiyo Mungu tu akusaidie, Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa moyo ulionao, shukuru sana kwa moyo ulionao, lakini pia nikutakie tu neema ya Mungu, neema ya Mungu, kutakie neema ya Mungu iwe juu yako na makusudi ya Mungu ya milele yasimame na wewe. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki kwa muda huu, nikuache kidogo ili nijaribu kubalance muda nikiuweza huwa huku, ili nije niwe na dakika zingine mwishoni nikirudi, kwa sababu narudi tena, Naenda tu kule afu narudi nje niwachukue hao.
Asante.
Kwa hiyo sasa hapa nisikae kae sana, nitoke alafu tarudi. Nitakaporudi pengine kama nitabalance muda kule nako, sidhani kama nitaenda kukaa ili tuwahi, kwa sababu nataka kuwahi, kuna ibada nataka kwenda kufanya Kiwira.
Aha. Bwana akubariki.
Amina,
Asante sana.
asante sana. Basi ni Mungu ni jina lako. Nilikutumaini, nimekutumaini. Zaidi ya yote ulinigeuza wewe kukutumaini. Moyo wangu haukukuelekea hata kidogo. Na tangu nimekutumaini, nimeona maana ya kuishi na kuwepo duniani, na kuungana maneno ya Mtume Paulo aliyosema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Ni kweli kabisa, maisha niliyoishi kabla kujua na kutembea katika neno lako na jina lako yalikuwa ni maisha ambayo sioni kama nilikuwa mwanadamu niliye halisi, niliyekuwa hai. Nimekuja kwako, nimekuwa hapa nilipo, nimekuwa hivi nilivyo. Zaidi ya hayo, kwako liko neno lenye nguvu ya kufanya jambo linalopelekea mwanadamu wa aina yoyote akajua Mungu unaishi, akajua Mungu uko. Isipokuwa Shadrach na Meshaki walisema hata usipofanya jambo hilo haikupunguzii wewe kuwa Mungu, unabaki wewe kuwa Mungu. Lakini nguvu ya kuokoa, nguvu ya kuponya, nguvu ya kufufua, nguvu ya kuinua, nguvu ya kubariki, nguvu ya kubadili ina wewe na imo ndani ya jina lako, imo ndani ya neno lako. Nguvu ya kutoa chochote kilicho kinyonge, chochote kilicho dhaifu, chochote chenye nguvu ukakishusha chini, na kilicho dhaifu ukakiinua juu. Nguvu hiyo ina wewe Mungu uliye kweli. Popote palipo dhaifu, kwa mtu awaye yeyote, maisha ya aina yoyote, yenye mapungufu yoyote, Mungu nao uwezo wa kujazi. Nakushukuru kwa sababu neno lako li hai, nasi tunaendelea kukaa ndani ya neno hilo na kutumaini mapenzi yote yaliyo ndani ya neno hilo kutimia, kutimizwa, kutokea kwenye maisha yetu. Maisha yetu daima tunaishi tushawishi ni kwa namna gani nguvu yako na makusudi yako yanaweza yakadhihirika juu ya miili yetu na juu ya maisha yetu. Katika jina lako Yesu, Mungu uliye hai, na kusii utuongoze ikiwa kuna namna yoyote iliyopungua kwetu, tuongoze katika njia itupasayo, tupate uhalali wa kupata vyote ambavyo ulikusudia tuvipate, hali zote ulizokusudia tuzipate. Nakushukuru kwa ajili ya mwanaume huyu, hali yake, mwili wake, dua yake, maombi yake. Mungu utazamaye moyo, Mungu mwenye neema na rehema. Mwimba tenza isema, utakapokuwa unawazuru wengine usitupite. Tunakuomba utakapokuwa unawagusa wengine usitupite. Hao wanaweza kawa na stahili, sisi tunaomba rehema tu na neema tu. Inawezekana kabisa hatujatimiza vigezo, lakini neema yako yaweza kuturuzuku, kutuhurumia. Hata hivyo, tunakuomba yaliyopungua utujazi, utusaidie kuyakamilisha. Asante Mungu, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi mzee Wangenda, nikuache kidogo
Sasa
Baba, samahani,
ili niwahi
sikia.
samahani,
kidogo. Umehangaika na nini?
samahani, mtusamehe, karibu kidogo tu.
Kwa Si nikija nitakula naangalia tu ulivyo hivi.
Itakulaga
Kula hapa, kula ndizi hapa kula.
takulaga alafu.
Nakula japo kidogo sana.
Eh, hapa kula.
Rafiki. Ai, wengine wanashangaa, hivi we umewezaje? Wetu si watu hada, sijui wamekuwaje, waongo kila saa, tena ndugu ingawaje. Nimempata rafiki, rafiki yangu ni Yesu. Japo fungwa gerezani, Bwana hujanitetea. Nitembeapo gizani, na nuru taniletea. Utanileta mwangani, hofu taniondolea. Nimempata rafiki, rafiki yangu ni Yesu. Yeah. Ai. Hulinda watumwa wake, talinda Mwakipesile. Katika mawazo yake yuko mwema vile vile. Wapi mfano wake, mwema wa kiasi kile. Nimempata rafiki, rafiki yangu ni Yesu. Chu. Haleluya. Ah. Taletwa utukufuni, nitaimba kwa kelele, nitapalizwa angani, kijawa furaha tele, atanileta mbinguni, nikae naye milele. Nimempata rafiki, rafiki yangu ni Yesu. Nimempata, rafiki mwema, haleluya, asiye na upendeleo, asiyependelea, yeye anatupenda. Kikubwa unabidii katika yeye. Nimempata asiye na masengenyo, rafiki mwema anayefundisha, anayeonya na kukaripia, oh, ili nisipotee. Nimepata rafiki, nimepata rafiki naringa, nimepata rafiki wakati wa shida, wakati wa dhiki, jamani, wakati wa dhiki, wakati wa kifo, rafiki yangu bado atanipenda siku zote.